Kwa majina naitwa Mikaeli Maganga. Ambacho kimenisukuma leo hii kuja kutoa ushuhuda, nataka kwanza kabisa ni washauri watu ambao wapo kwenye ndoa na wanaonisikiliza leo hii. Nikamwambia hapana, wewe ishi tu huko. Baada ya hapo siku hiyo ikapita. Siku ya pili yake tena akanipigia simu, akaniambia nifuate, naomba nisaidie tunipeleke stand, nataka kwenda kwa babangu mzazi. Mama kwanza yuko wapi? Yuko Sikonge. Nikamwambia Sikonge. Sawa. Alinishawishi sana. Nikaamua kumfuata. Nilikuwa niko na mdogo wangu mmoja. Nikamwambia mdogo wangu, chukua pikipiki twende huko. Tukawasha pikipiki pale, tukawa tumeenda tukamfuata, tukamkuta yuko tayari na mabegi yake, tukutana naye njiani. Kambeba nikawa nimempeleka. Bahati nzuri au mbaya, pikipiki tumefika njiani, pikipiki ikawa imeishiwa mafuta. Kusema sasa hapa mume wako anaweza kuwa anakufuata labda nyuma nyuma, mwisho wa siku tukakutwa. Kwa hiyo inabidi tupaki pikipiki kwanza pembeni, tusubiri kwanza nipige simu mtu aniletee mafuta afu ndo tuendelee na safari. Nikamwambia sawa. Tumekaa pale mpaka saa 1 asubuhi, mtu akakaa aniletea mafuta, akampigia rafiki yangu mmoja akakaa aniletea mafuta. Baada ya kuletea mafuta tukawasha pikipiki, akasema lakini sasa hivi watu watatuona niko na wewe, alafu watasema wewe umenitorosha, kwa hiyo nitakuachia kesi. Kwa hiyo ikabidi nimpeleke tu kwa ndugu yangu mmoja hivi nikampaki pale ili kesho yake asubuhi aende akapande basi, akapande akachukua usafiri hapo stendi aende Sikonge. Kwa hiyo alivyokuwa ananiambia aende Sikonge, lakini kumbe nia yake yeye alikuwa anataka atoroke aende Dar kabisa, aende Dar es Salaam. Baada ya hapo nikapigiwa simu mimi. Wakanipigia simu huko, sitaki kumtaja jina, huko na fulani. Nikamjibu hapana, sipo naye. Nikawa nimemjibu hapana, mimi sipo naye. Nimekaa tena kama dakika 5, dadake alikuwa ananipigia simu, dadake ambaye alikuwa rafiki yangu sana. Wewe uko na fulani? Nikamjibu hapana, mimi sipo naye. Wakati huo mimi kweli nipo naye. Baada ya hapo kwanza nikawa nimechukua simu yake, nikafungua sehemu ya meseji, nikakuta meseji wamemtumia, yaani wewe umeondoka kwa mume wako, mamako huku hawezi kula, yaani toka asubuhi yuko mnyonge. Na kweli nakumbuka mimi nilikuwa niko natokea mtoni, maana mimi nafanya kazi, nafanya biashara, nauza samaki. Natokea mtoni kule nilimuona mama yake yani akiwa yuko na huzuni kubwa sana. Nikawa nasema lakini ila nilichokuwa nimekifanya sio kizuri. Yaani mimi kwa kila niumiza moyoni mwangu. Unajua mimi kwenye maisha yangu kwanza kabisa huwa napenda sana kuwaheshimu kina mama. Yaani huwa nikimuona mama yote tu ambaye yuko sawa na umri na mama yangu, basi huwa namheshimu sana. Pia hata sipendi sana kuwanyanyasa ambao, sipendi kumnyanyasa mwanamke ambaye yupo umri sawa na mama yangu. Huwa najiona kama namnyanyasa mamangu. Kwa hiyo nikawa nimemuona kama vile yani nimemtia huzuni yule mama, afu namuona yule mama yupo sawa na umri na mamangu. Nikasema hapana, ngoja nifanye kitu. Baada ya kuona ile message kaandikia kwamba mamako kwa hawezi hata kula, afu umeondoka kwa mume wako, jamani, hem rudi kwa mume wako. Mimi nikawa nimechukua jukumu, nikamwambia hapana, uko unasema unaenda siku kwa babako, hapana, sitaki uende huko, na kurudisha kwenu. Nikawa nimemrudisha kwao. Siku ile nimechukua pikipiki yangu pale, nimeweka pikipiki nikamrudisha kwao. Fika njiani nikamwambia rudi kwenu. Akarudi kwao. Baada ya hapo nikasikia tu kwa watu, kwa ananiambia yani ulichokifanya wewe unaenda kumtorosha mke wa mtu. Kila mmoja akawa ananiambia kila anachoweza kuniambia. Nikamwambia hapana, sijamtorosha, ila sema huenda mimi nilitumika tu kama dada, lakini hapana, bwana unachofanya sio kizuri. Baada ya hapo nikawa nimeachana naye kabisa. Na ninaposikia wakawa wamempa onyo, wakawa wamemnyang'anya simu, wakampa onyo asije kunitafuta tena. Ila nakumbuka hata mimi nakumbuka siku namrudisha nilimwambia, wewe Mungu ndo amepanga hiyo itokee hivi. Laiti kama tungekuwa tulivyopanga sisi ingeenda kama inavyotakiwa. Kwa Mungu ndo amepanga itokee hivi. Kwa wewe mnenda kaishi, kwa sababu huyu ndo Mungu ndo huyo amekuchagulia uishi naye. Huenda mimi sio sahihi kwako. Kwa hiyo naomba ukaishi ukatulie huko. Nilimueleza vitu ambavyo nahisi hata leo hii vilimjenga. Kwa wewe rudi kwa mume wako, akarudi kwa mume wake. Ile issue mwisho wa siku ilipita. Mimi nikazoea maisha, nikaanza maisha mapya. Nikawa niko vizuri, nikaendelea biashara zangu, Mungu akanisaidia. Baada ya hapo, kwanza kabisa nyumbani waliona kama mimi hili swali limeniumiza sana.
Kwa hiyo linanichanganya akili. Sijui waliniona nisipo sawa, sijajua. Wakaniambia inabidi uoe. Wakawa wamenitafutia chumba. Babangu ule mlezi akawa kaenda, akawa siku moja akanichukua akaniambia twende ukachague mwanamke wa kumuoa, takupitisha kwenye miji kama mitatu hivi. Alafu wewe mwenyewe kisha utachagua yupi ambaye anatakiwa umuoe. Nikamwambia sawa. Lakini mimi moyoni mwangu nikasema issue ya kuoa tena nikaa imeshafutika kabisa, yani sina lengo hilo tena la kuoa. Lakini kama miaka mitatu kupita, wamenishawishi, mamangu akawa ananishawishi nini, ananishawishi nioe, nikawakubalia. Nakumbuka siku yenyewe nimeamka asubuhi, wakaniambia leo sasa natakiwa muende ukachague. Nimeshapita na mimi nimewaangalia, kaangalia anayekufaa, tutoe mahali uoe, sawa. Waliniforce sana, lakini mimi nilikuwa sihitaji kuoa muda huo. Nikawa nimeenda, lakini niliamua nikasema sasa hapa wameshanilazimisha na mimi sitaki kuonesha kama mamangu, mimi sitaki kumbishia mamangu, ila anifanye tu kitu ambacho kitafanya labda atakayeniona akatae kuwa na mimi, akatae kuolewa na mimi. Nikaamua kwenda niko mchafu sana. Nakumbuka nilivaa nguo ambazo mtu angeweza kuniona kama anahitaji kuolewa akasema huyu sio mwanaume wa kunioa huyu. Lakini cha kushangaza tulienda kuchumbia mji mmoja, lakini yule mchumba alikubali. Sasa kwa nini amekubali huyu? Kwa nini amekubali afu nimeenda niko mchafu? Sasa sijui nafanyaje hapa. Na amekubali. Kafikia hatua ya pili sasa. Tumeenda kuchumbia na mimi ndo ile hatua ya kwanza tumeenda kuchumbia, hatua ya pili wakaenda wazazi. Baada ya kwenda wazazi, bahati nzuri tukawa tumepishana dini. Baada ya kupishana dini, lakini hiyo swala nikaona la dini naona nataka kurekebishika, kwa sababu yule mwanamke nadhani alikuwa yuko tayari kuja upande wangu mimi. Kaona sasa hili swala tena dini imekuwa kikwazo, lakini bado naona tena dini inakuwa tena sio kikwazo. Nimekaa nikasema ngoja tuone itakavyokuwa. Nimekaa. Sasa nikajiuliza, wewe unamtafutia sababu gani ili tu niweze kumwacha afu mamangu asiwe lawama naye, kwa sababu gani nimekataa kuoa? Sasa baada ya hapo nakumbuka ilikuwa ndo wanaenda kama bado siku 3 waende sasa wakaelewane mahali. Bahati mbaya au nzuri, mchumba wangu siku moja sijajua namba yangu alitoa wapi, akawa kanipigia simu. Hivyo nipigia simu, nika nimepokea, nikaongea naye pale, tukawa tumachana hivyo hivyo, tukawa tumeongea, siku nikakata simu, maisha yakaendelea. Lakini kila nikiwa nikijaribu kumpigia simu, simu yake ilikuwa muda mwingi sana inatumika. Nikasema okay, sababu hii ndo napatia sababu. Nikaenda kwa babangu ule mlezi, nikamwambia baba, kweli umenitafutia mwanamke, lakini huyu mwanamke mimi na wasiwasi naye, kwa sababu mimi kila nikimpigia simu, simu yake inatumika. Muda mwingi simu yake inatumika. Anaongeaga na kina nani? Maana nishie kumuuliza wewe unaongeaga na kina nani? Akaniambia ndugu zangu. Nikamwambia ndugu zako siko nao hapa hapa, una ndugu gani wengine ambao unaongea nao kila siku? Hakunijibu majibu mazuri. Kwa hiyo mimi sipo tayari kumuoa. Kama nimepata sababu. Baada ya hapo, kwa hiyo ikabidi nikamwambia mimi sipo tayari kumuoa mwanamke huyo. Ikabidi tuishie hapo, tukaacha tu yani. Wakaacha tu na wenyewe kufuatilia kitu chochote kile, wakakaa kimya. Tumeendelea vile. Siku ya siku tena mamangu akawa sijui kampenda msichana gani. Kanambia nenda, kuna mkaka mmoja hivi. Kanambia nenda na huyu kamwangalie, kuna msichana atakaye kukuonesha, ukimpenda huyo twende tukatoe mahali. Maana kule umesema kwamba sijui umeweka maneno yako, mwisho wa siku kule umesema umekataa. Nikasema sawa. Kanilazimisha sana niende. Mwisho wa siku mimi kama tukakimbia, nikaamua tukaondoka nyumbani. Yaani walinisubiria mtu wa kwenda labda akanionyesha huyu mchumba ambaye nataka nimchumbie. Mwisho wa siku aliamua kuondoka. Nimekaa nikaendeleza biashara zangu. Nikaendeleza na biashara zangu, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Siku ya siku nikiwa katika biashara zangu niliweza kukutana na msichana ambaye nilitokea pia kumpenda. Sasa nilivyomuona yule, mimi nikatokea kumpenda. Nimempenda, tukaenda kuchumbia pale, tukakubaliwa, hatua zikafuata, tukafuata hatua, mwisho wa siku tukafunga ndoa.
Pengine mama yako hakuwa na kinyongo cha kutoa hela yake kwa sababu wale waliokuwa wanakuonyesha ulikuwa unawakataa.
Hapo kwanza nirejee nyuma kabla ya kufunga ndoa.
Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, ambayo ndio imenisukuma mpaka leo hii nifike hapa. Changamoto hiyo, kwanza kabisa, baada ya kupata huyo mchumba, nilimwambia mama, kuna mchumba mimi nimempata ambaye nahitaji kumuoa.